Yes, siku nyingine tena mtazamaji wa Radio Kaya Digital kama kawaida. Asante kwako wewe ambaye tayari umesubscribe. Kwa wewe ambaye bado, wakati ni sasa, make sure kwamba una subscribe ili kwamba kila kitu kinapodondoka unakuwa wa kwanza kukitazama. Mimi naitwa Munga, of course niko naye hapa mwanangu sana ambaye atakuwa anajitambulisha kisha tuweze kupiga naye story kiasi. Inakuwaje?
Fresh barida brother.
Safi, Mungu anatenda sio?
Mungu anasaidia sana.
Mambo yanajifanya yanatendeka.
Kwa uwezo wake yani.
Au sio?
Kabisa.
Safi. Mwanangu anakuita nani?
Kwa majina mimi ni Kaviha Ngoa Patrick. Naam.
Inakaa hauko vizuri kwa cameras kwa sababu hutaki kabisa kutazama kamera.
Azi niko poa, ni venye sasa kama mtu wa kufanya sinema hufai kuangalia kamera direct. Yeah.
Ina maana kwamba wewe ni mfanyi sinema. Hapo hapo tujitambulishie hapo hapo, Kaviha ni nani?
Kaviha ni kijana tu mupenda Mungu sana na mpiga sinema. Yeah.
Mpenda Mungu, unaenda church, wewe ni Muislamu labda pengine?
I'm Kristo, naenda kanisani, yeah.
Alright.
Yeah.
Unaenda kanisa gani bro?
Kuna kanisa fulani hapo inajiita Voice of God hapo. Kwa hapo Majaoni.
Inakaa unakaa mwimbaji ukifika church?
Hiyo naimba bro. Kuimba hizo worship songs na praise songs umalizi.
Alright.
Yeah.
Kuna kitu ambacho nilishawahi kukisikia sometimes back kwamba waimbaji wa gospel, waimbaji wa praise and worship sana sana ndio wanatoka sana na watoto wa kike pale kanisani. Ni kweli?
Ah, mwanangu urongo.
Mwanangu nisikie hivi mwanzo waimbaji na wapigaji keyboard.
Ah, ni tabia tu ya mtu kwa sababu bado ukiangalia pia watu watasema bodaboda wanafanya hivyo, madereva wanafanya hivyo. So waga si kazi wasanii, waga si kazi inachangia.
Wasanii.
Ni mtu tayari, yani yuko hivyo tayari tabia yake. Yeah.
Well, mimi nataka tuzungumze kuhusiana na swala zima la filamu bro. Umesema kwamba wewe unapenda filamu. Tuzungumze katika uhalisia wa mambo ya filamu, labda pengine maisha yako ya filamu ama ya film kufikia hapa unaweza ukazungumziaje labda?
Ningeweza kusema kuwa sinema imekuwa kila kitu kwangu toka nianze kuitambua sinema. Kwa sababu sasa hiyo ndo kazi yenye ambayo sasa imenipatia jina na uwezo wa kupata kile kidogo kenye napata naishi fresh. Hiyo ni kwa sababu ya sinema. So sinema imekuwa kitu kikubwa sana kwa life yangu. Hiyo ndio kitu yenye naweza zungumzia kuhusu sinema, yeah.
Experience yako tangia ile siku ambapo ulisema sasa hivi najitosa full full kwenye sinema hadi sasa hivi ni takriban miaka mingapi, na labda pengine umepitia kipi hapo?
Miaka itakuwa kama miaka 3 ile kujitosa kabisa ya kuwa sasa hii ni kazi yenye nafanya. Hiyo ni kama miaka 3 na kupitia vya kupitia ni vingi brother, kwa sababu si unajua kama unaanza ni lazima ukuwe na mambo mengi. Utajitoa, utafanya hivi, kuna mahali utafanya watu wakubebe ya kuwa huyu mtu wacha si amejileta huu, wacha tumtumie. So utatumika, utafanya kazi bure sana. Yaani utafanya vitu vingi yani, lakini kama aim yako ni ile ya kuwa lengo langu ni kutoka. Yaani Mungu atasaidia tu yani.
Ushaifanya kazi pahali ukaambiwa kwamba bwana ushafanya kazi lakini malipo hakuna mwisho wa siku?
Hii hiyo sana. Yaani hii miaka 3 nimekupatia ni ile ya sasa nimeingia kazi tuseme ile rasmi. But hii miaka mingine hii ni ile kazi ya kuwa yani unatumiwa fare tu mwanangu, njoo mwanangu. Alafu sasa ukiangalia lazima utafanya hivyo. Kwingine tulikuwa tunatumia pia fare zetu.
Ni kitu gani ambacho kishai kufanyikia katika maisha yako ya filamu ukatamani kabisa kuacha film?
Sidhani kama kuna kitu yenye ishanifanyikia ikanifanya niache film kufikiria hiyo, na sidhani kama iko kama itakuja tokea kwa sababu imeingia kwa damu sasa sinema. Yeah.
Kwenye sinema kawaida kuna watu tofauti tofauti, utapata pale kuna actor, kuna script writer, kuna camera person ama director of photography ambaye anaitwa DOP, na vile vile kuna director wa filamu nzima. Pamoja na hayo kuna watu wengi ambao wanahusika, location manager, assistant, I don't know, executive producer. Wewe unacheza sehemu gani katika swala zima la filamu?
Nitasema mimi ni DOP, lakini kuna vitu zingine nimejaribu jaribu, nimefanya AC, assistant camera, mpaka sasa hivi mtu akiniita kuwa assistant camera nitaenda. Yaani najiita ile kiraka kwa sababu sinema nimebeba yote. Umeona? So hata kuna vitu zingine zenye nimefanya nimekuwa kama nimeitwa kama director, nimeenda nimedirect. So naweza sema hivyo, but ile kitu yenye naweza sema kabisa yani nimebase kwa hiyo camera department, yani DOP, director of photography. Yeah.
Swala zima la script writing labda pengine?
Hiyo ni ile kukuwa na ideas tu, lakini si ati mimi ni mzuri sana kuandika. Ni ile niko na ideas za kuandika kwa sababu nimekaa na watu wakali wenye wanajua kuandika.
Kama kina nani hawa watu?
Aha. Kina Kahindi, kuna mbona nasema majina, kuna Mdagaya, Kuna huyu jamaa huyu wa aitwa nani huyu pia namsahau, mwenye ameandika Pete huyu.
Anaitwa David Anguka.
Daudi Anguka, yeye amecreate. Kuna huyu mwandishi huyu namsahau jina kidogo, yani huyu jamaa.
Shibe, Samuel Shibe.
No, namsahau jina, but huyo jamaa, yani kuna jamaa tu au waandishi wote wa Pete, Sanura ni jamaa wenye ambao wanajua sana kuhusu upande wa kuandika script. So yeah.
Na nakumbuka jina lake kidogo tu, lakini pia lina kama likipotea.
Mimi pia Yeah, sawa, nimekaa nao, so niko na ideas, naweza ona hii script iko poa, nikasema tufanye hivi na hivi, lakini kwa upande wa kuandika siko vizuri.
Well, Malombo, zungumza kitu kidogo kuhusiana na hili jina Malombo mwanzo.
Malombo ni jina la msichana wa Kirabai ama hata Kiduruma, Kimijikenda kiufupi, lenye ambalo sasa ni la village. Umeona, hata watu wengi hawapendi kuitwa majina. Uweza kuta mtu huku town yajiita Sylvia, Sarah, lakini sasa ukiangalia ya kumbe kumbe sasa ni Malombo kule nyumbani.
Bridget.
Yeah, so hiyo ndio naweza zungumzia kuhusu hiyo jina tu, ni jina la village girl Malombo. Naam.
Right. Nimeona kwenye YouTube channel ya kwako pale ya Kaviha the Brand, Kaviha Film Production I think kama sijakosea. Kuna trailer fulani ambayo inakwenda pale kwa jina Malombo. Nataka uzungumzie hii trailer na kwa ufupi filamu nzima, halafu tuzidi kusonga.
Naam, ya Kaviha Film Production ndio imeachilia hiyo Malombo, hiyo trailer, na Kaviha is the brand kama timu nzima ya Kaviha Film Production. So naweza sema Malombo ni short film yenye ambayo inazungumzia traditionals. Sawa, venye sisi vijana wa sahii tumeweka kando kidogo traditional kwa sababu ya life ya kisasa. Umeona, ukiangalia ni wazazi wetu ndio wanatutoa, lakini wakiwa hawajui. Umeona? So ni story yenye ambayo yani inazungumzia watu wenye wako Rabai, wenye ambao sasa kuna huyo Malombo alikuwa na mpenzi wake pale nini na nini, akafika mahali wakaenda date na chali yake, kumbe ile place yenye wameenda kwenye huo mto unajiita mto wa Shehi, ni place yenye ambayo kumekuwa na baraka sana za wazee kitambo. Wale wazee walikuwa wanaomba Mungu pale, wanafanya kila kitu pale, umeona. So wakaenda pale katika harakati zao za kupelekana date. Unajua village hakuna date ya kusema eti nikupeleke wapi, sijui five star hotel, a pale pale maskani. Alipofika pale, so vitu zikaharibika, so Malombo akakuwa punished na mizimu, hizo spirits zenye zinalinda ule mto pale, umeona. So hiyo ndio kitu yenye ambayo Malombo inazungumzia kwa trailer na kwa project yote ya short film. Naam.
Mimi nataka kujua tu kitu kimoja kuhusiana na Malombo. Who is the story developer wa Malombo?
Kaviha, mimi.
Wewe sasa.
Yeah.
Okay, na mwandishi wa script alikuwa nani kwenye Malombo?
Okay, anajiita Kevin Mazera Balozi. Yeah.
I think Mazera kuna nishafanya naye kazi sometimes back. Lakini kuna kitu ambacho tulikuwa tunazungumza kwenye simu na ukanielezea kwamba Malombo ilikuja kama ndoto. Inawezekanaje hii?
Wajua kama cinematographer kila siku tunakuwa na ideas. Mimi nilipigiwa simu tuna mwanangu fulani aitwa Harry Stano. Ni jamaa mwenye ambaye tumefanya kazi naye Sanura kule, sababu nishaipata nafasi ya kufanya kazi kule. So jamaa nipigia simu akaniuliza uko fresh, nikamwambia mimi niko poa. Akaniambia bwana, kuna watu wangu Warabai wenye ambao nataka uje usaidiane nao, yani kama utawasaidia. Maanake si eti mimi nimetoka, lakini wanajua ule uwezo wenye niko nao upande wa sanaa, sababu niko na uelewa kidogo, ile kidogo yenye niko nayo wakataka nikashare nao. So tukaongea, nikamwambia basi sawa, we nitumie locations za huko venye ziko, alafu tuona venye iko. So after kutumiwa locations the usiku, sasa usiku wake nilipolala nikaota sasa story yani yenye nishaisikia kitambo. So I think ni venye nilikuwa nimekaa the whole day nikifikiria ni nini nitapeana kwa watu wa Rabai ama kwa Mijikenda hii community yote. So nikaota tu msichana amededi kama siku 3, alafu sasa akafufuka yani. So kupata hiyo idea kidogo, so I had to uliza watu wa Rabai, mtu akidedi vile ni nini na happen, yani kimila, sababu wajua kila Mijikenda iko na mila yake. So nikasema wacha nitafute jamaa fulani huko Rabai anitafutie mila ya Rabai, ndio at least nikiandika story nitakuwa na base na hiyo mila ya Rabai. So jamaa akanambia, anaitwa Mohamed huyo, akanambia basi fresh, mimi nitakutafutia nyanyangu ambaye nitamuuliza kuhusu hiyo story.
Na jamaa akaenda akamuuliza nyanya, akasema, "Bwana, mimi siwezi kupatia hiyo story bwana. Mimi mpaka nimuone huyo mwenye ambaye anataka kujua hiyo story."
Anataka kujua story.
Eh. So jamaa akanipigia simu akaniambia, "Bwana, nyanya amekataa, amesema wewe uje." So ikabidi nimefanya nini? Nimeenda Rabai. Kufika Rabai nikaenda kumwambia nyanya, "Bwana, ni mimi." Akaniambia, "Ni kwa nini unataka kitu?" Nikamwambia mimi naandika tu na nataka kufanya sinema, angalau nizungumzie story zetu tu huku za huku nyumbani. Ndio akaniambia, "Unajua hiyo story kwanza mbona umeagizia niulizwe mimi? Kwa sababu sasa mimi hiyo story ishainihappenia." So it's like, imekuhappenia, mimi kwangu nimefikiria tu kama story.
Kama kawaida.
Akaniambia sasa ni ukweli, yani hizo vitu ziko. Kwa hiyo hata sisi nitakuwa nakuelezea kimila ya Kirabai venye iko, nitakuelezea story yangu venye iko.
Okay.
So nikamwambia basi sawa, twende twende tu sasa, wewe nipe story.
Ikawa ni rahisi kwako sasa.
Umeona? So akanipatia story, though lazima haiwezi kuwa venye ambavyo alinipatia kulingana na venye nimeandika, but kwa sababu idea, yani alinielezea vitu vingi venye ambavyo sasa kama mwenye ambaye nilikuwa ni lazima nipate hiyo story, nilitafuta mbinu na njia ya kufanya hiyo kitu nije nifanye kama story, ndio ile sasa Malombo. Yeah.
Trailer yake ni kali sana. Binafsi nimeitazama zaidi ya mara tatu. Ni kitu ambacho kipo next level. Mwanzo shooting imeenda shule, pamoja na mambo na sauti. Unajua katika filamu tunaangalia vitu vingi, shooting, angles za mtu ameshoot vipi, sauti na vitu vingi sana. Kongole kwa hilo. Lakini pia kwa yule mtazamaji, kwa faida yake pale nimwambie tu, kama haujatazama hii trailer, ingia pale kwenye channel ya Kaviha Film Production, alafu utajionea mambo mengi. Bro, wewe mwenyewe ni Mrabai ama wewe mwenyewe ni kabila gani?
Mimi ni Mgiriama.
Wewe ni Mgiriama.
Yeah, mama
Sasa mbona ukaamua uanze na Rabai wakati wewe ni Mgiriama?
Okay, mimi siko kikabila. Yeah, nachukulia tu sote tuko wamoja. So kule Rabai Giriama niko na project yenye ambayo pia nimeiandika, nimeifikiria, lakini sasa na kila kitu ni uweza bro. Umeona? So ya Giriama nimeandika, nilikuwa nimeandika kiasi cha kuwa yani nikipata uwezo fulani nitamanage. But sasa sijafikia pale. Na hii ya Rabai imekuja pia nikasema fresh, wacha nione kama hii nitaweza. Na nikajitahidi, nikasaidiwa na watu wenye ambao niko nao pale, as Kaviha is the brand kama nilivyosema, wakanisaidia tukasapotiana, tumefika mahali kama hapo nikapiga. So si kusema eti hawa sababu ni Warabai wacha wangoje. Hizi Mijikenda sote ni kitu kimoja. Juu hata huko nilikuwa naongea Kigiriama, wanaongesha Kirabai na tuna communicate. Yeah.
Right. Nataka tu nijue kitu kimoja kutoka kwako sasa hivi. Launching ya filamu ya Malombo tuitarajie lini?
Siwezi sema ni lini, lakini nitawachilia tu watu tu wa stay tuned, kwa sababu ukigusa kile kikengele pale kwa ile YouTube channel ukiandika Malombo trailer ama Kaviha Film Production, ukiangalia pale, ukimaliza una like pale, una comment, alafu kuna kikengele fulani pale, ukikigusa kitakuonyesha kama nitakuwa niko karibu kurelease. Kuna venye nitakuwa na update pale, na pia nitafanya bidii isambae kama venye ambavyo imezidi kusambaa trailer, ili kila mtu ajue ni lini tutaachilia. But hiyo support yenu ya kila mtu mwenye ame subscribe, amefika pale, ame view, hiyo nimefurahia sana bro. Ndo naanza. This Malombo is my first project.
Well, asante sana bro. Acha tumalizie hapo, lakini naamini kwamba unatarajia mambo makubwa sana kwenye filamu ya Malombo.
Sana sana sana.
Kama nini moja?
Kupata kazi, kujulikana na kufanya sinema zaidi.
Thank you very much. Kama kawaida mimi siendelei sana mtazamaji. Hii ni Radio Kaya Digital kama kawaida nimekuwa naye Kaviha hapa. Kuna maswala ambayo ningemuuliza lakini next time bana, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Mungu of course. Hii ni Radio Kaya Digital. Stay tuned for the next video. Thank you.